Na mashabiki wa timu zote mbili. Yes, mimi ndiyo msemaji wao. Yaani shabiki anayetaka taarifa za Kariakoo derby anapaswa kunisikiliza mimi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wananisikiliza mimi, msemaji wao, na mashabiki wa Yanga vile vile wanaotaka taarifa kujua tiketi zinapatikana wapi, zinauzwaje na nini na mipango yote na ratiba nzima ya mechi, wajibu wao ni kunisikiliza mimi. Wananipenda watanisikiliza, hawanipendi watanisikiliza mimi. Ndio nina taarifa zote kuelekea katika mchezo huu, yaani mimi ndio msemaji wao. Watu wa mashabiki wa Yanga ni muhimu wakalizingatia hilo.
Sawa.
Kuelekea katika mchezo huu tunaendelea na mauzo ya tiketi. Kwa hiyo ni wasisitize watu wangu ama watu wetu wa Yanga pamoja na Simba tuendelee kununua tiketi. Tununue tiketi mapema kadri inavyowezekana, na bahati mbaya sana kuna neema ya mvua, na hii ni mvua yetu watu wa Simba. Kwa hiyo ni katika ishara za neema mvua.
Ulisema watu watulie.
Kwa hiyo ni mvua yetu hii watu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa sababu you never know, kesho kesho kutwa inaweza ikawa kubwa zaidi ukashindwa kutoka nyumbani kwenda kununua tiketi. Kwa hiyo siku hizi hizi ambazo inaanguka ndogo ndogo, nunua tiketi yako mapema, tukutane uwanjani. Tunasisitiza watu kununua tiketi kwenye vituo stahiki, kwenye maeneo ambayo Simba Sports Club tumeya identify kwamba yanauza tiketi. Epuka kununua tiketi kwenye vishoka ambao baadaye wanakubaraguza, unakuwa umenunua tiketi kwa bei kubwa.